Usnabuli katika mafundisho yetu ya dini sisi tulipata nafasi ya kuambiwa simulizi moja mpaka imetengenezwa video ile ya Samson na Delila. Samson ambaye tokea amezaliwa hakuwahi kunyolewa nywele, kwa hiyo akawa na nguvu nyingi sana Samsoni, ambako walifanya jitihada kubwa sana kutaka kujua kwamba huyu Samsoni nguvu zake anazitoa wapi.
Ndo maana yake. Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye mke wake ndio akaja akauza siri kwamba huyu bwana nguvu zake zipo
Alivyompata yule Delila.
Delila, Kwa bwana huyo nguvu zake ziko kwenye nywele.
Mm. Nywele
Kwa hiyo Delila ndio akaja akatoa siri kwamba bwana huyu jamaa nguvu zake ziko kwenye nywele.
Mhm.
Na kiukweli alipomvizia Samson alipomnyoa zile nywele, Samson tena akawa tena ana nguvu.
hana nguvu.
Wakamkamata wakaenda kumtupa gerezani, ambako baadaye nywele zikaota mpaka watu wakasahau.
Mm.
Ndio nguvu zikaambapo kama nini zikarudi. Sasa hii naizungumza Husna kwa sababu kwenye mitandao ameirudisha. Dulla Makabila alikuwa na rasta ndefu mpaka huko chini. Dulla Makabila alikuwa na rasta ndefu.
Mm.
Akitingisha kichwa hivyo naona rasta zinapepea.
Mm.
Mm.
Tukaona juzi kati mke wake akamwambia nyoa hizi. Bwana akanyoa.
Sijui alimshawishi nini,
Na akanyoa zote.
akawa anavaa wigi.
Akanavaa wigi na nini.
We tena.
Mpaka nywele zikawa ziko chini.
Ndio.
Watu wanasema kwa kilichotokea yule bwana kuandika talaka na nini na nini, kwa hiki ambacho kinachoendelea, zile nywele zimebadilika baada ya kuwa na kutokuwa na nguvu, amekuwa na nguvu sasa kuandika talaka.
Talaka.
Ndio maana imepelekea mpaka ndoa sasa hivi kwa nini kuisha.
Wish.
Mimi nikasema why niongee na mtu mwenzangu ya Habibu.
Wanamuita huyo mtalaka wa nani wa Dulla Makabila, wanamuita Delila.
Delila
Eh.
Ushanifahamu
Ambaye amemshawishi Dulla kunyoa nywele.
Kunyoa nywele.
Wanawake hao na mambo yao.
Sasa nikasema ngoja niongee na Gea Habibu. Niongee na Gea Habibu mtu mzima mwenzangu.
Mm.
Hivi haswa ile misingi, kwa sababu Gea ana miaka mingi kwenye ndoa.
Mm.
Miaka karibu sasa hivi 20 au 19.
Mm.
Mm.
19 hivi.
Tuiache. Eh.
Ushaelewa? Ushaelewa? Ili awasaidie na wengine, hasa misingi ya ndoa, kuwa katika ndoa, kwa maana kuna mianguko na kusimama katika ndoa.
Haki ya Mungu. Mhm. Mm.
Ili hudumu, unatakiwa hasa ufanye nini ili uweze kupambana na uendelee maisha yako.
Hii.
Ndio maana nikasema kwa sababu Gea ana experience kubwa kwa muda mrefu, atusaidie Gea Habibu, hata maneno yako mawili matatu tu.
Mm.
Sasa ni maana gani wakati una miaka mingi kwenye ndoa?
Uvumilivu
Mhm.
Kwa hiyo Gea mpaka unavumilia eh? Gea unavumilia.
ndo maana yake.
Gea unavumilia?
Anavumilia.
Mm.
Anavumiliwa.
Wewe unavumilia au unavumiliwa?
Hapa sasa kuna mawili, kuna kuvumiliwa na kuvumilia.
Mm.
Okay.
Eh.
Kwani Jose umesahau kuna mzee mmoja hapa ulimcheza dawatini alivyoletewa kitonge kwenye harusi akaambiwa tupe siri ya ndoa yako, unakumbuka?
Aya, akasema kujifanya mjinga,
Akasema kujifanya mpumbavu, kujifanya mjinga na kuumwa mpumbavu, kumpa cheo mpumbavu.
kumnini sijui mpumbavu, kumpa cheo sijui kumfanya nini,
Okay.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo uvumilivu ndio hicho anachokizungumza.
Na
Lakini mimi nataka kujua, imevuma kwamba ni kweli yule mwanamke ndo kamshawishi kunyoa nywele Dulla. Tunaamini vipi kama ni kweli ni yule mwanamke ndo
yeah.
ndo Delila
kamshawishi? Tunaamini vipi?
Si ndio Delila?
tena.
Pengine Dulla aliona ni wakati wa kunyoa, ila kwa kuwa ameoa tunaiona nguvu ya mwanamke, pengine kamshawishi.
Ndo
Yeah, kufanya hivyo.
Maki kama kaamua mwenyewe
kwa sababu siku zote hajanyoa.
Na okay.
Sasa siku zote kabla
Yeah.
inawezekana gea.
hajaoa hatujamuona kunyoa nywele, lakini ghafla alivyompata Delila kanyoa.
Okay.
Kwa hiyo anaonekana Dulla Samsoni, mke wake Delila.
No.
Husna,
Ndo mapenzi yana nguvu kuliko breakdown.
Ehe.
ikitokea zile nywele za Dulla zimerefuka, unaona nini haswa kitakachotokea kwa jicho lako la paka la kesho? Ikitokea zile nywele za Dulla alinyoa kabisa, ni low cutting.
Kwani salinyoa kabisa?
Kabisa.
Nywele hazikui haraka Jose.
Okay.
Mpaka kufika vile
Sio kitu chepesi, sio rahisi.
Okay.
lazima azinanie azitengeneze.
Labda avae wigi, lakini nywele hazikui haraka.
Okay. Okay. Nini kifanyike?
Na hasa za mwanaume hazikui haraka.
Atonee, lakini labda atonee tonee.
No.
Hata wanaume watone tone.
Vibutubutu vya hapa na pale, viminyosho minyosho.
Okay.
Huwa wanajisuka ndani afu si wanajisukaga afu wanavaa kofia. Wanakuwa
Okay.
Kama alivyoanza Tupa Tupa, mjamwona Tupa alivyokuwa anatonea.
wanasuka afu wanavaa kofia. Do.
Okay. Kwani tupa nikatonea kule ndio kutonea kule.
Tupa kaanza kutonea tonea mpaka sasa hivi Tupa na dread anaziachia.
Okay.
Ila wanaunganishaga zile rasta.
Ila Tupa hajaunga bado.
Okay. Okay.
Ndio kwake.
Kwa hiyo kuniambia tupa zikiwa ndefu ofisini kutoka na maajabu. Na okay.
Tumetoka kwa Dulla Makabila tuko kwa Tupa Tupa.
Na okay.